Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika kila wasaa ama kuchukua nafasi katika kila time. Jambo la heri na la busara zaidi, kama bado hujaendelea kusubscribe ama kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na Singano Media, basi jambo la heri na la busara zaidi ni kuendelea kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media, ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuendelea kuzipata habari zetu za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni Ernest Singano na kawaida yetu sisi ni kuizungumza michezo na michezo inazungumzwa kisawasawa. Karibu tuizungumze michezo ambayo imeendelea kuchukua nafasi kila wasaa, ikiwa ni dirisha la usajili likiwa linaelekea ukingoni hii leo baada ya dirisha la usajili likiwa linaelekea kufungwa, basi kila timu zimefanya sajili mbalimbali kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ambayo yanaendelea, kikosi cha Young Africans pamoja Azam ukisahau na wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wao ni katika mashindano ya kimataifa. Sakata ambalo lilikuwa linaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na mchezaji Awesu Ali Awesu, mchezaji wa KMC. Wekundu wa Msimbazi Simba mapema tu walimtambulisha kama mchezaji wao, lakini anaendelea kugonganisha vichwa vya habari kuwa wekundu wa Msimbazi Simba hawajapeleka ama hawajatimiza vigezo vya kumsajili mchezaji huyo, na hatimaye shirikisho la soka la Tanzania TFF waliamuru kwamba Awesu Ali Awesu bado ni mali ama bado ni mchezaji wa KMC. Hivyo ikiwa yamebaki masaa machache ya dirisha kufungwa, wekundu wa Msimbazi Simba hawakuona haswa Awesu ni mchezaji mzuri, hivyo wamekaa mezani na KMC Kino Boys na kujua vipi wanalimaliza hili swala. Hatimaye Awesu Ali Awesu ni mnyama. Awesu na Simba wamemalizana, ama Awesu na KMC hatimaye wamemalizana, na hatimaye KMC wamempa mkono wa kwaheri ama wamempa baraka zote Awesu Ali Awesu, na wanamtakia kila la heri katika majukumu yake mapya. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kulinasa ama wamefanikiwa kuinasa saini ya Ali Awesu Awesu baada ya kwenda kasi sana ama baada ya tukio hilo ama baada ya habari hiyo kwenda kasi sana kwamba Awesu Ali Awesu ameendelea kugonganishwa vichwa vya habari, na yeye mwenyewe akakiri kwamba yuko radhi arudi kwao Unguja, ila si kuchezea klabu ya KMC Kino Boys watoza ushuru hawa. Okay, Simba Sports Club amefanikiwa kuinasa saini hiyo. Je, anaenda kuongeza nini Awesu Ali Awesu katika safu ya kiungo ya upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa wao wekundu wa Msimbazi Simba dirisha la usajili likiwa linaelekea ukingoni ama likiwa linaelekea kutaradadi, hatimaye wanaelekea kutangaza katika nafasi ya ushambuliaji mpya ama kuendelea kumtangaza mshambuliaji mpya hii leo baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuona kwamba bado wanaendelea na tatizo ama kuna tatizo katika eneo la ushambuliaji wa kikosi chao, na mwalimu Fadlu Davids akakiri kwamba anahitaji nguvu katika kikosi chake katika eneo la ushambuliaji, na jina ambalo linatajwa kujiunga katika miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika safu ya ushambuliaji ni Leonel Ateba kutokea USM Alger. Huenda akaenda kuwapa changamoto Steven Desse Mukwala pamoja na Fredi Michael Fungafunga, ambalo eneo hilo likionekana lina changamoto sana, kwani maseka hao bado hawajafanikiwa kuingia nyavuni katika mashindano ambayo Simba wameanza kuyacheza. Je, Leonel Ateba anaenda kuwa ni steka wa namna gani, ama ndio yale hadi wapewe muda ili waweze kuingia katika mfumo? Dirisha la usajili hatimaye linaelekea kufungwa, hivyo hatimaye kwa Young Africans wao huenda wakawa wameshamaliza usajili mpaka hivi sasa ni kimya, kwani wamefanikiwa kunasa saini ama kusajili wachezaji kama Clatous Chota Chama ambaye ametokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Aziz Andabwile kutokea kule Singida Fountain Gate, pamoja na Duke Abuya naye kutokea katika kikosi cha Black Stars, na Prince Mpumelelo Dube naye akiingia katika kikosi cha wananchi, na hatimaye wote wameelekea kuonyesha positive chan ama matokeo Hasi kulingana na kikosi hicho cha Young Africans, ambapo mpaka hivi sasa wachezaji hao takwimu zao ni nzuri na ama zinaridhisha kuelekea katika mashindano mapya ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na Young Africans katika klabu bingwa barani Afrika. Vipi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wamekuwa ni timu ambayo imefanya mabadiliko mengi sana katika kikosi chao. Ni vipi hadi wapewe muda waingie katika kikosi hicho? Mwalimu Fadlu Davids amehitaji muda kikosi chake kiendelee kujinoa. Limekuwa ni dirisha la namna gani kwa upande wako mtazamaji wa Singano Media? Utaandika comment yako hapo kwamba limekuwa ni dirisha la usajili la namna gani, kwani limekuwa ni dirisha ambalo limeonekana lina malalamiko mengi sana kwa upande wa kusajiliwa kwa wachezaji. Kwako wewe ipi timu gani imekuvutia zaidi kwa usajili huu wa dirisha kubwa kuelekea katika mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025? Komenti yako ni muhimu sana mtazamaji wa Singano Media, kwani inaenda kuwa ligi ya namna gani kwa namna ya timu zote zilivyofanya usajili, timu 16 ambazo zinaenda kuonyeshana ubavu, zinaenda kubishana nguvu katika kikosi ama katika ligi kuu soka Tanzania bara. Utaandika comment yako hapo kwamba timu gani imefanya vizuri sana katika ngazi ya usajili kwa msimu huu wa 2024 2025. Asante.